Serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya huduma katika zahanati ya Mvuti iliyopo katika mtaa wa Nkera, kata ya Msongola, kwenye jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuipandisha hadhi zahanati hiyo na kuwa kituo cha afya. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambaye pia ni mbunge wa Ukonga, Mheshimiwa Jerry Silaa, katika ziara yake jimboni humo wakati akikagua maendeleo ya ujenzi wa majengo hayo ambayo yamefikia hatua ya umaliziaji.
Walikuwa kina mama hapa wanapata tabu, wanaenda mbali, wanaenda Chanika, wanaenda wapi Zakhem, wanaenda Amana, lakini fedha hii unaileta hapa, kama ujenzi ukikamilika, maana shida zote tutazimaliza hapa. Kwa Mheshimiwa Mbunge, kwetu sisi ni pongezi kubwa sana tunakupa. Mungu akubariki sana.
Kiasi cha pesa kwa ajili ya mradi ilikuwa ni shilingi milioni 500 kiliwekwa kwenye akaunti ya kituo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023. Kikao cha wananchi kwa ajili ya kutambulisha mradi kilifanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2023. Ujenzi umeanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ujenzi umepangwa kufanyika kwa kipindi cha miezi 6. Idadi ya majengo yaliyotakiwa ni 6, ambayo ni jengo la upasuaji, jengo la maabara, jengo la wazazi, jengo la x-ray, jengo la laundry na jengo la OPD. Majengo yaliyopitishwa na kamati ya afya ya zahanati ya Mvuti ili yajengwe ni 4, ambayo ni jengo la upasuaji, jengo la maabara, jengo la wazazi na jengo la OPD.
Zahanati hii ni ya miaka mingi, na watu wa Msongola wao hesabu yao ilikuwa mwisho kwenye zahanati ya Mvuti, kwamba ukipata hapa maradhi yanayozidi zahanati ama uzazi ukiwa wa tabu, maana yake ukimbilie nguvu kazi, na yenyewe tulijenga wakati ule, mnakumbuka mkumbuki? Wakati diwani wakati hii akiwa Mheshimiwa Malembeka na mimi nikiwa meya wa manispaa ya Ilala, ndio tulipambana tukajenga ile hospitali ya nguvu kazi. Lakini ameingia madarakani Daktari Samia Suluhu Hassan, hataki mwanamke wa Kitanzania apate shida.
Mama Samia we!
Ile habari ya kata kuwa na zahanati afu kituo cha afya kufuate mbali, hataki kusikia. Mmemsikia mwakilishi wa mfawidhi, mwezi wa 5 mwaka jana zimeingia hapa milioni 500. Miradi ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan sio ile miradi ya makaratasi kwa matangazeni zabuni basi mkandarasi anaanza kujenga anafuatilia malipo. Hapana, pesa zimeingia kuanzia mwaka jana mwezi wa 5. Na mmemsikia hapa paka hapa ameshatumia milioni 250 na kitu, kuna milioni nyingine 200 na kitu zimebaki. Jengo litajengwa mpaka litakamilika. Jengo la upasuaji litajengwa, wodi ya kina mama itajengwa, jengo la OPD litajengwa na nini, maabara.